Jamani, nimekuja kumtembea jamaa yangu huyu analima hizi bamia hizi. Kiukweli nimevutiwa na kilimo na kuona jinsi wanavyojituma kumwagilia hapa. Kwa hiyo tutapata mawili matatu kutoka kwa bwana Peter na jamaa yake mwingine yule kule kama mnamuona kule, ili aweze kutuelezea kidogo namna gani alivyoanza kulima bamia hii. Bwana Peter, niambie ndugu yangu, vipi hali?
Naam. Ah, salama kwema.
Kwema kwema isee.
Za nyumbani.
Safi safi ndugu yangu, wakati napita nimekuona.
Mhm.
Sasa nikasema nikitoka huko lazima nisimame niongee na wewe.
Eh.
Bwana Peter, hebu niambie kidogo ndugu yangu kuhusu hili bamia, umelianzaje, umepandia mbolea gani na madawa gani ambayo umeyapiga hapa?
Yaani hapa kwanza tumemaliza kulima, tukakata shimo, tukaja kuwekea mavi ya kuku kwanza, tukapoza siku 3 maji ya 4 ndo tukapanda, akafuata maji, akafuata maji, limeota.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tumepiga ya dukani mbolea kani, mpaka sasa hivi tumeanza palizi, ila sasa hivi tumemaliza palizi sasa ya sasa hivi ndo tumepiga tena kani ya kuzalishia sasa.
Aha. Ndio maana yanaonekana kwamba ameshaanza kutoa matunda.
Maua.
Kama hivi mnavyoona hivi. Kwa hiyo bwana Peter, hebu tuliongee vizuri swala hili ndugu yangu.
Naam.
Hiki kilimo kina faida gani hasa? Na wakati gani mzuri wa kusema kwamba ulime ili uweze kupata faida? Ni wakati gani mzuri?
Yaani ya mazao haya kama na kwenda na bahati. Una uwezo wa kusema kwamba we ulime kwa sasa hivi utakutana na hela, unalima. Alafu mbele na safari sasa unakuja kukutana na humbu. Kuna uwezo wa kusema kwamba kwa sasa hivi nisilime kwanza nisubiri. Wewe wakati unaacha kulima wenzako wanalima ndio wanakuja kupata hela.
Ala. Kwa hiyo unaposema kwamba umbo una maana gani? Kwamba mengi.
Maana ya humbo mengi.
Yaani maana yake kwamba bidhaa inakuwa nyingi sana sokoni. Kwa hiyo yani bei inakuwa inashuka kidogo.
Inashuka.
Okay. Sasa hapo unapiga madawa gani?
Hapa napiga Farmguard.
Farmguard. Na wadudu gani sana sana ambao, kwa sababu naona sijaona dalili yoyote ya majani kuteteleka kama wadudu hapa kuwepo, inaonyesha kwamba umeyapa matunzo mazuri sana. Hongera kwa hilo ndugu yangu. Na nishai kumhoji jamaa mmoja, anaitwa Doto, yuko pale Sangatini pale. Unaona? Alilima vizuri sana, alikuwa amekubali vizuri sana. Sijapita tena kumjulia hali, lakini naona kama ishatoa. Kwa ina maana kwamba hapa baada siku kama ngapi ama miezi mingapi ndio uanze kuchuma? Utachukua muda gani kuanza kuchuma hapa?
Yaani tufanye mfano tukianzia mwezi wa 12. Mwezi wa 12 unaanza kuchuma wa kwanza, wa pili na kuelekea wa tatu.
Kwa hiyo utachuma michumo kama minne. Si ndio?
Yaani menyewe haya. Ukichuma mfano kama leo unakaa siku hizi mbili, ya tatu unachuma.
Mbili. Shikilia hapo hapo. Kuna kipindi nilikuwa naongea na Doto. Doto aliwahi kuniambia kwamba kilimo cha bamia kinalipa sana. Nadhani watu wengi hawakuweza kunielewa. Hapa sasa hivi mnaweza mkapata picha kwa nini huyu jamaa analima hii bamia. Bamia ni zao ambalo una kama ilivyoelezea kwamba unachuma leo, unakaa siku mbili, unachuma tena.
Ya tatu.
Ombea ukutane na uhitaji mkubwa sokoni. Usikutane na umbo. Usilime wakati ambapo wenzio wanalima. Lakini wana timing hapo, si ndio? Kwamba ulenge muda kama muda fulani hivi, upishane kidogo na wenzio, si ndio? Tuendelee bwana. Hapa bwana, toka ameanza kumwagilia, nimeona pale mnamwagilia pale. Ndugu yangu, hii kazi ikoje katika hali halisi ya kumwagilia?
Yaani kazi ya hapa kwanza inatakiwa moyo, uwe na moyo kwanza moja.
Ujitoe.
Ujitoe. Ujue shamba hili lote hili tunanimwagiaga wawili tu.
Wawili tu.
Ukipiga.
Asubuhi kama hivi napiga kipande, jioni mnakuja mnamalizia. Kesho mnapumzika.
Okay. Okay.
Kesho kutwa mnaanzia huku.
Ehe.
Jioni tena mnamalizia. Hivyo hivyo mnapumzika.
Okay.
Mpaka nimefika hivi.
Sawa sawa. I say, hongereni sana, hongereni sana. Jamaa wangu njoo bwana, I say. Huyu sijajua jina lake anaitwa nani ndugu yangu. Hebu jitambulishe kidogo, I say.
Mimi naitwa Alfonso.
Alfonso. Mimi sijajitambulisha pia unajua. Mimi naitwa Mpoki.
Mhm.
Oh.
Na shamba langu lipo huko maeneo ya Vianzi. Shamba langu linaitwa Fresh Gardens and Fine Arts Shambani. Na mimi najitumatuma kulimalima vitu kadhaa.
Mhm.
Lakini nimewiwa sana kuwatembelea wakulima wenzangu kujua undani wa mazao ambayo yanafanya vizuri huku, namna gani wanapambana na changamoto hasa za magonjwa ya mimea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo zao kubwa ambalo nimekuwa nikikutana nayo sana ni bamia.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba bamia linafanya vizuri huku. Pia nitapita tena ili nije nione baada ya bamia mtapanda nini? Kwa hiyo nitakuwa mgeni wenu mara kwa mara. Ndugu yangu, hebu niambie, maji yakipungua hapo mnafanyaje sasa?
Na nikufukua maji mlimani.
Ni kufukua. Okay. Nyinyi wenyeji wa wapi nyinyi? Mnasikia kama Wasukuma.
Sio Sukuma.
Wasukuma. Mimi shemeji yenu basi.
Wewe ni kabila gani?
Ah, mimi ni Mnyakyusa.
Ah.
Wanyakyusa wana sifa sifa kidogo kama haya, lakini sio kama haya.
Mhm.
Hey. Unaona mimi shemeji yenu. Mke wangu ni Msukuma.
Mhm.
Okay. Kwa hiyo hapa ndio nilikuwa naenda check up.
Ulimtolea wapi?
Huyu ametoka Mwanampaka.
Na mpaka Shinyanga.
Shinyanga hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo ndio niko naye hapo, tunafuga fuga, tunalima lima na kazi zingine. Lakini nimependa sana kilimo. Tumelima mahindi, tumelima majani ya ng'ombe. Nitakuja kuwapa elimu hiyo na nyinyi. Majani ya ng'ombe ni hela.
Mhm.
Ukiyalima, ukiyatunza, watu watakuja kununua majani ya ng'ombe kwako.
Eh.
Kwa hiyo baada ya kwamba huku unalima bamia, huku unalima majani ya ng'ombe, na hiyo unawapa huduma vizuri tu, yanakufaidisha.
Mhm.
Nitakuja kuwapeni elimu hiyo hapo hiyo, ili na nyinyi mfaidike.
Mhm.
Ukiyapanda umeyapanda. Yaani wewe kazi yako ni kuhudumia tu, kata yapalilie vizuri basi. Lakini kikubwa ambacho nitaendelea kujifunza kutoka kwenu, masuala ya vilimo hivi vya mboga mboga.
Mhm.
Hapa ni mjini, tupo karibu na soko Dar es Salaam hapa.
Eh, kweli.
Uongo? Kwani tuachie watu kutoka mkoani watuletee bidhaa hapa?
Haiwezekani.
Kwa hiyo basi mimi nashukuru sana jamani.
Ehe.
Mr. Peter, jina nani nimetoka?
Alfonso.
Alfonso. Na mimi hapa jamaa yenu Mpoki. Nashukuru sana jamani. Tuendelee kupambana, tulime, tuendelee kulima, au sio?
Haya.